Ninaendeleza hilo neno. Kumekuwa na hitilafu ya mitambo lakini tunaendelea. So Mungu anasema ya kwamba lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Umenielewa? Wakati unakataa kutembea katika mipango za Mungu, unataka kutembea katika mipango zako na tamaa yako, Mungu anasema ya kwamba utajipata katika uharibifu, na kuna wengi wamejipata pale. Kwa sababu gani? Wale watu walikosa kukubali mipango za Mungu, wakaamua kutaka kuendelea na mawazo yao wenyewe. Hiyo ndio tatizo. Wakalazimisha mambo katika maisha, lakini sasa wako mahali wanalia. Kwa sababu gani? Hawakukuwa tayari kukubaliana na mipango za Mungu. Walitaka vitu kufanyika kulingana na vile wanataka. Tatizo kubwa sana katika hii dunia. So Mungu anatuambia kwamba tusipokuwa na kutosheka, na kutosheka nimekuambia tu ni njia rahisi kukubali, kwa sababu nimekuahidi ya kwamba hakuna kitu utatoa kwa maisha yako kama utatii na kuamini Mungu. Hakuna kitu utaongeza kwa maisha yako kama utaamini Mungu na kutii habari zake. Hakuna kitu mpya chenye Mungu anakaa kila siku akiangalia ndiye anaendelea kukuumba akikuwekea. Unajua tumefika mahali wanadamu tunafikiria kwamba Mungu hakumaliza mipango zake katika maisha yako. So unafikiria kwamba Mungu anga anakaa akiona umetoa fungu la kumi kubwa, kama alikuwa anafaa kukubariki na ndege, sasa moja anafaa kukubariki na ndege 50, kwa sababu sasa umeguza moyo wa Mungu na hiyo fungu lako la kumi. Unaona ujinga sasa. Kama umetoa shamba ukapatia mahali kanisa lijenge nyumba ya Mungu, mahali ambapo watu wataabudia, sasa unafikiri umefanya jambo kubwa. So kama Mungu alikuwa anafaa kujengea nyumba ya kiasi fulani, sasa ataongeza kiasi kikubwa kwa hiyo nyumba. Sasa unafikiria hivyo. Kuna mahali shida inatokea. Sasa unafikiria kwamba umefanya jambo kubwa ambalo sasa Mungu limemfurahisha, sasa Mungu anaenda kukufanyia tofauti na kile ambacho alikuwa amepanga kwa maisha yako. Kwa sababu tuliambiwa fanya kitu, guze Mungu, guza Mungu na matoleo. Kumbe watu wanataka tu wakuibie, badala ya kuambia tu mtu ya kwamba vitu vyenye Mungu ametupatia katika hii dunia, tunapomwabudu tumwabudu na hizi vitu. Kwa sababu tunapoenda kuabudu tunahitaji maji, tunahitaji stima, tunahitaji chakula na vitu vingine pale, na kusaidia wengine ambao hawajajiweza kama sisi. Sasa nikikwambia atitoa hii vitu ndio vitaguza Mungu, na Mungu amekupatia hizi vitu, amekuambia niabudu na kila kitu ambacho nimekupatia. Sasa unakuja kwa kanisa, mimi ndio nakwambia lazima utoe pesa ya kulipa stima. Unaona sasa hapo ni upumbavu. Inamaanisha kwamba haujui chenye unaabudu. Rudi kwa nyumba yako, baki hivyo. Unajua wachungaji, tumefika mahali tunaonekana ya kwamba sisi ndio tunasaidia Mungu. Tumefika mahali watu wanatuona ya kwamba kuabudu kwao ni faida kwetu, kwa sababu wanapofika katika mahali pa kuabudu, yale ambayo tunawaambia wanaona ya kwamba ni sisi tunawahitaji, sio Mungu. Wamekuja kusaidia sisi. Upumbavu ambao umejaa katika makanisa ya siku ya leo. Abudu Mungu na vitu vyote ambavyo amekupatia, abudu. Kwa sababu hizo vitu ulipata wapi? Umepata vitu kidogo katika maisha ambayo Mungu amekupatia, Anataka kukuinua katika viwango vyake. Kiwango cha kwanza Mungu amekupatia tu, unaona ya kwamba umefika, hauwezi abudu Mungu na mali yako mpaka ubembelezwe. Acha tuendelee na maandiko. 10. Kwa maana kupenda pesa ama kupenda fedha ni chanzo cha uovu. Sio ya kwamba pesa ni mbaya. Mungu hapa hajasema pesa ni mbaya. Kupenda pesa ni chanzo cha uovu. Unafaa uelewe ufunuo. Kuchukua pesa kuwa sehemu ya kwanza kwa maisha yako, kubadilisha pesa kuwa Mungu katika maisha yako ndio chanzo cha uovu. Pesa ni mzuri, tunatumia katika hii dunia kununua chakula ambacho nimekuambia, mavazi na kufanya mahitaji mengine, lakini kufika mahali kuibadilisha hiyo pesa kuwa Mungu wako ndio shida. So unaposikia nasoma hii utaanza kusema mchungaji, hiyo andiko linasema kupenda pesa, yani hatufai kutumia pesa. Hapana, hapana. Pesa ilikuweko Yesu alipokuwa hapa, hata yeye mwenyewe alitumia hiyo pesa kulipa kodi walipomuitisha. So pesa sio mbaya, lakini kuibadilisha kuwa Mungu, Kuanza kuiabudu na kuona ya kwamba bila pesa sifaulu. Ai, unajua kuna watu wamedanganya watu hii mambo ya Mungu hii. Naomba tu Mungu mwenyewe asaidie watu na ufunuo. Watu wameenda wamesomea hii neno la Mungu na akili zao, watu wenyewe walitafsiri vile wanataka, wamepotosha watu wengi sana. Kwa sababu Mungu amesema, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Uovu wote. Kumbe uovu wote katika hii dunia, unapochukua kitu kingine ambacho sio Mungu na hicho kitu kichukue nafasi ya Mungu katika maisha yako, ni uovu mkubwa. Kuabudu sanamu. Usifikiri ya kwamba ni ile picha tu ya Yesu peke yake, ile ambayo unasikia watu wanaenda kuiabudu na sanamu zake wanazibusu na mafuta ya anointing na mishumaa na vitambaa na vitu vya dini, vitabu za dini na posters za wachungaji. Wachana hizo. Pia ni sehemu ya kuabudu sanamu. Lakini kitu chochote ambacho kitachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, ujue ya kwamba sasa hapo ndicho chanzo cha uovu wote katika maisha yako. Sio pesa pekee. Mungu hapa anataja pesa kwa sababu hichi kipengele anashughulikia pesa tu, lakini hajasema peke yake. Kitu chochote unapokibadilisha na kukipenda zaidi kuliko Mungu aliyekuumba, ambaye ndiye aliumba hicho kitu, wewe nataka nikuhakikishie umeingia katika uovu wa hali hatari. Watu wengine wametamani sana kupata fedha na hata wametangatanga mbali na imani na wameivunja mioyo yao na huzuni nyingi. Watu wengi wamechukua nafasi ya mashamba, wengine magari, wengine wamechukua mambo ya umalaya, wengine wamechukua bangi, pombe, wengine wamechukua vitu vya kuwafurahisha, wametangatanga. Usifikiri tu ni pesa peke yake, mpaka imefika mahali wamewachana na imani, sasa wako na huzuni nyingi. Mpendwa, usiporidhika na vile Mungu alikupangia kwa maisha, utatangatanga katika hii dunia, utalaumu watu, utakaa katika hii dunia na wasiwasi, utabishana, kila kitu unafanya ni mabishano na watu. Chenye kimenifikisha mahali nimefika, mimi sina wasiwasi. Wewe nilikupata ukiwa mbele, endelea kuwa mbele, sina shida na wewe, kwa sababu hiyo ndio mipango Mungu alikupangia. Sijui vile Mungu alikupangia, sina wasiwasi. Mimi ninakimbilia laini yangu, sina wasiwasi na ninatosheka na vitu Mungu ananipatia. My friend, mimi sio mtu unaweza kuja kunitishia na mambo ya maisha, na kuhakikishia. Ile training ya Mungu amenipitisha, my friend, ni training zaidi ya jeshi. Ni training kali bwana, ambayo ukiangalia the deadliest training kwa hii dunia, sijui ni nini. Training ambayo nimepitia ni zaidi ya hapo, my friend. Na training ambayo ninaendelea kupitia, hakuna training kali katika hii dunia kuliko mafundisho ya Mungu. Ai, hakuna. Uenda training zako zote maliza, wacha dunia ikutambue ya kwamba training yako ndio kali, lakini jua training kali ni mafundisho ya Mungu. Ai, my friend, mambo ya maisha huwezi nitisha nayo. Tafuta kitu kingine. Mungu amenitrain bwana. Kuna mahali nilitokea. Angalia maisha yangu bwana, kabla sijamjua Mungu. Angalia maisha yangu sasa baada ya kumjua Mungu, nikiwa mchanga katika wokovu. Angalia, enda nyuma, angalia nikiwa mchanga katika wokovu, miaka yangu 5 katika wokovu, miaka yangu 9, miaka yangu 10. Mpendwa, ninakuja nikikomaa na ninajua, ninafurahia vile Paulo aliambia watu, nyinyi mlikuwa watoto, mlianza na maziwa, mmekula chakula fulani, sasa mmefika kwa chakula kigumu na mnaenda kwa mifupa. Hiyo process ndio Mungu ananipeleka. Enda uangalie injili niliyohubiri miaka 5, miaka 7, miaka 10, na usikie hii ambayo ninakuhubiria. Utajua kwamba huyu ndugu kuna mahali anaenda. Dunia itaniona kwamba nimekwama kwa sababu siko na vile vitu ambavyo dunia inaona nafaa nikuwe navyo. Kwa sasa nafaa nikuwe na vitu ambavyo watu wa dunia wananiangalia wakisema, bwana, kama kweli unasema unaimarika, unapanuka, Mungu anakuinua, tuonyeshe gari yako, tuonyeshe shamba lako na nyumba ambayo umejenga, tuonyeshe biashara ambazo umefungua. Hii haina shida. Nakwambia vile Mungu anaendelea kunipanua katika kazi ya roho. Ai, utajiri wangu wote, kila kitu yangu yote ni maisha yangu ya roho.
Kuna siku nimekuambia kitu yote ambayo mimi sijaona katika roho siwezi kukifanya katika mwili. Siwezi. Lazima niingie kwa kitu kama nimeona katika roho ndio nianze kuingia kwa hiyo kitu kimwili. Hauwezi kuniambia tu umeshanunua shamba alafu unakuja kuniambia kwamba sasa tuombe Mungu anipatie shamba ndio umeshanunua. Alafu unakuja kuomba ukisema ya kwamba sasa Mungu anaenda kununulia shamba, naenda kupata shamba na tayari uko nalo. Unaanza vitu kimwili alafu unataka kuvileta kiroho. Havijawahi. Kitu yote katika dunia inaanza kwa roho ndio ingie kwa mwili. Wewe anza yako kwa mwili, leta kwa roho, na mimi wacha mimi nianze yangu kwa roho, nilete kwa mwili. Alafu mwisho wake tutakuja kujua nani alikuwa katika ukweli. Tamaa. Watu wametamani maisha ya wengine, watu wamebishana na watu katika dunia. Tulisoma na huyu mtu, huyu mtu amekuja nyuma, amenipita. Nimekwambia ukitaka tu kujua hii maisha, ingia tu katika mwili wako. Angalia sehemu za mwili wako kama zinabishana, itakusaidia. Kama hazibishani, wachane na maisha ya kubishana na watu na vitu vya hii dunia. Kaa ukitosheka na mipango za Mungu na chenye Mungu alipanga kwa maisha yako, ridhika nacho. Kwa sababu nimekwambia hata ulie, hata uende Israel kwa kaburi wanasema la Yesu, ukae pale kwa kaburi la Petro, uende Vatican ulale kwa kaburi la Petro, hakuna kitu ambacho utabadilisha kwa maisha yako. Utoka hapo uende kwa milima, kwa misitu, kwa maprayer center, uombe, ukatae kukula, ujinyime siku 40, ufunge kuliko Yesu, kulingana na maandiko alifunga siku 40, wewe funga 80. Hakuna kitu utaongeza na kubadilisha kwa maisha yako. Mimi ninakwambia kwa ukweli. Yeremia aliambiwa kabla hajaumba mipango zake zote zilikuwa, na hakuna kitu anakuja kubadilisha, aende akuwe nabii, na hivyo ndio alikuwa. Musa hivyo, wakina Isaya hivyo, wakina Ezekieli hivyo, wakina Abrahamu, wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yakobo hivyo tu. Vile Mungu aliwapangia ndio vile ilitendeka. Sasa wewe utaamua kutosheka na mipango za Mungu, ukubali, uridhike, usonge mbele na maisha yako vile Mungu alikuumba, ama ukae katika maisha ya kubishana na kukataa mipango za Mungu, ujiundie zako, alafu mwisho yake utajua. Kile ambacho kitasaidia wanadamu kukaa katika hii dunia maisha ya amani ni kukubali tu mipango za Mungu vile aliweka kwa kila mtu. Wacha mambo ati sister yangu huyu ni mdogo, hakusoma, saa yako mbele yangu.